Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Mtumishi Mwaminifu ukurasa wa 7. Mtumishi Mwaminifu ukurasa wa 7. Unaweza kusoma. Masharti ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Soma.
Nasoma katika kitabu cha Mtumishi Mwaminifu wa Yesu.
Ndio.
Kurasa namba 7 ambacho kichwa chake kinasema hivi: masharti ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Pointi namba 1. Mkristo wa kweli ni mtu kujitoa kabisa maisha yake yote kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio.
Mwokozi wetu. Hatafuti watu walio tayari kumtumikia.
Ndio.
Wakati hawana la kufanya. Labda wakati wa jioni baada ya kazi ya kiofisi au siku za Jumamosi na Jumapili.
Ndio.
Baada ya kustaafu kazi ya serikalini. Kinyume chake anatafuta watu walio tayari kumpa yeye nafasi ya kwanza katika maisha yao.
Amen. Swali linakuwa ni wewe, Mungu ana nafasi ya ngapi kwenye maisha yako? Umempa nafasi ya ngapi? Katika maisha kila mtu kuna vitu ambavyo ni kipaumbele chake. Lakini McDonald anatuambia kwamba Mungu ana shida na watu wenye kazi, watu ambao wana kazi zao na wanaona kuacha kazi zao kwenda kufanya vitu vingine wataingiza hasara. Anataka watu ambao wako tayari kuingiza hasara kwa ajili yake.
Amen.
Watu ambao kuna wakati wanaamua kwamba kwa kipande hiki, kwa muda huu ninataka kuingiza hasara upande wangu ili Mungu apate faida. Kwa kitu hiki nilicho nacho niko tayari kuingia hasara ili Mungu apate faida. Sisi tunajaribu kudhani kwamba Mungu ni nafasi ya kwanza kwenye maisha yetu, lakini ukweli si kweli kwamba tumempa nafasi ya kwanza. Yako mambo mengi na viko vitu vingi ambavyo sisi hivyo tumevipa nafasi ya kwanza kwenye maisha yetu, lakini anatuambia mtu ambaye Mungu anamhitaji ni mtu ambaye yuko tayari kuitoa sehemu ya kwanza ya maisha yake kumpa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu ambao sio wanasubiri kumtumikia Mungu baada ya kustaafu.
Amen.
Watu ambao sio wanasubiri kumtumikia Mungu baada ya kazi zao, lakini watu ambao wako tayari wakati wote kumtumikia Mungu. Si watu ambao wanasubiri weekend ndipo wamtumikie Mungu. Anasubiri nafasi iko wazi, kwa sababu Jumamosi haendi kazini, kwa sababu Jumapili haendi kazini, basi ndipo anatoa muda huo kwa ajili ya Mungu. Hapana. Mungu anataka watu ambao muda ambao wako busy na wangeingiza faida, muda huo anataka wautumie kwa ajili yake. Na ndipo tunalinganisha na Mtume Paulo ambaye anaandika katika Wafilipi 3 kwamba yale mambo yaliyokuwa ya faida kwangu, yale mambo ambayo yaliniingizia faida niliyahesabu kuwa hasara. Niliamua kuhesabu kuwa hasara. Vitu ambavyo vilikuwa vikiniingizia faida nilihesabu kuwa ni hasara ili nimpate Kristo. Nimpate Kristo, nipate uzuri wa Kristo. Niliamua kuyahesabu mambo haya kuwa hasara. Nilikubali kuyapoteza ili nimpate Kristo. Lakini nimeyapoteza hayo nikihesabu kwamba kumpata Kristo kuna faida kubwa kuliko kuwa nayo yale ambayo nilikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu nikatoa mfano pia jana kwamba mimi kuwa na pesa haina thamani kuliko kupata vitu ambavyo pesa itavinunua. Kwamba ukienda